Welcome to E.G.M Media. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa. Leo nataka niwafundishe machache kuhusiana na hii VPN kama inavyoonekana jina lake hapo, inaitwa HA Tunnel VPN. Ni zaidi ya unyama, lakini hii hapa tutakuwa tunaitumia kwa kuadd configuration files, jinsi ya kuimport configuration file kwenye HA Tunnel na kufurahia free internet. Karibuni sana. I swear utaifurahia hii hapa, ni zaidi ya mnyama. Kwanza kabisa unatakiwa download HA Tunnel Plus kama inavyoonekana hapa kwangu mimi tayari nimesha download hii hapa inaonekana. Cha kwanza ni kuidownload hiyo hapo. Inapatikana Google Play Store pale, unaweza ukaenda ama ukatumia Google Chrome ukiandika HA Tunnel Plus wanakuletea APK yake una download. Karibuni sana. Mimi natumia mtandao wa Airtel, kwa nitaonyesha kwa mtandao wa Airtel, lakini HA Tunnel inayo files za Airtel, Tigo, Voda. Kama unazihitaji pia utanitafuta kwenye WhatsApp namba yangu, na WhatsApp namba yangu iko kwenye description ya channel hii ya E.G.M Media. Kama tunavyoona tayari hapa nimefungua app yangu inaitwa HA Tunnel Plus. HA Tunnel Plus jina ndo kama linaloonekana hapa hivi, usije ukasahau HA Tunnel Plus. Ukiandika pale Play Store inakuja. Ukidownload inakuwa wanakuletea sehemu ya random server out. Sasa jinsi ya kuimport file, unaenda moja kwa moja kwenye hiki sehemu hapa juu, hii hapa, hiyo sehemu hapo juu ambayo na vinukta vitatu hivi. Ukishaenda kwenye hii sehemu unaibonyeza, inafungua. Ikifungua utaenda sehemu ya import and export, hii hapa juu kama inavyoweza kuonekana, hii sehemu hapa juu import and export, import or export, utabonyeza hapa. Achana na maelezo ya huku chini sijui ya connection, unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, unaenda moja kwa moja katika sehemu iliyoandikwa import configuration, hii hapa kama inavyoweza kuonekana, sehemu ya import config, tumeandika kwa kifupi ni import configuration. Tutaibonyeza sehemu ya import configuration, moja kwa moja itafungua kwenye mafaili yako. Unaangalia, unaenda kwenye sehemu, kwa mfano mimi hapa nimeidownload hizi configuration, kwa nitaenda sehemu ya downloads. Naeleza kwa wale watakaokuwa wanaenda kudownload hizi configuration ili waweze kuzipata kirahisi kwenye simu zao. Mwingine unaweza ukadownload usiione pia configuration kwenye simu yako. Utaenda kwenye sehemu ya download kama inavyoonyeshwa hapo, utabonyeza. Mimi ninao configuration nyingi nimedownload, ila leo nataka nionyeshe kutumia hii working Airtel. Hii hapa chini kama inavyoweza kuonekana, Airtel, working Airtel cheating. Nitaibonyeza hii hapa. Kama ukihitaji pia utaweza ukani WhatsApp tukawasiliana. Unaona tayari hapa tumesha import our configuration file, imported configuration file kama inavyoweza kuonekana hapa kwenye box ya Air. Hapa chini imeandikwa description Airtel free configuration load. Ukisha import configuration kila kitu na wewe imebadilika. Mfano select port tayari hapa imeandika P80. Kwa hiyo hapa ni kwenda tu kubonyeza neno start, kubonyeza neno start, neno start ile hapa chini jamani. Msije mkasema pia nalo mbona wewe kutuonyesha hiyo neno start mahali lipo, ili hapa chini. Kwa utabonyeza neno start. Ukibonyeza neno start, hii haina mambo mengi, haina longolongo. Ukiimport file ni tofauti na kusubiria server sijui nini. Start tayari imesha connect, tayari imesha connect hapo. Unaona tayari mtandao unaanza kupanda kama unavyoweza kuonekana katika hiki box kidogo hapa. Tayari mtandao unaanza kupanda. Hizi ads ni mambo ya kawaida tu kama ilivyokuwa kwenye app zingine yeah.
Inavyoweza kuonekana hapa sasa, tayari mtandao umeshaanza kupanda. Unaona unavyopanda kwa speed huku juu pia jamani, mtandao unasoma kwa kasi. Sasa angalieni tu data inavyoenda MB per second hapo. Ukisha connect hivyo tayari unaweza kwenda kuitumia kwenye sehemu yoyote ile, kubrowse sehemu yoyote ile. Lami itaonyesha kama sehemu ya mfano kwa kubrowse kwenye Facebook example hii unaweza ukaona. Sasa angalieni mtandao unavyopanda juu kwa kasi. Kweli import and export files zinasaidia sana kwa mtu wa mtandao yoyote ile. Kwanza internet inakuwa ni ya speed ya juu. Unaona tayari ishafunguka. Unaweza pia ukabonyeza watching videos. Unaona mtandao unavyosoma kwa kasi ya juu.